Karibu Tuzo Online.
Sema Ahmed Ally hawamwezi, kwani kuna shida gani?
Simba anakwenda robo fainali nyingine, anaweka historia kati ya klabu vitano barani Afrika waliokwenda robo fainali mara nyingi, Simba ni mojawapo. Anamkanda Jwaneng Galaxy goli 6-0, na wewe ndiye mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Simba Ahmed Ally.
Rudi nyuma kidogo.
Nataka utuambie mchezo wa leo ulikuwa kwenye picha gani na unaacha ujumbe gani barani Afrika?
Nataka nitingishike.
Karibu sana.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kupata ushindi huu. Tulimuomba tupate ushindi na hatimaye ameturuzuku tumepata ushindi.
Ndio.
Tulihitaji vitu viwili katika mchezo huu na baadaye mahitaji yakaongezeka, tukahitaji vitu vitatu katika mchezo huu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mchezo huu kwanza tulihitaji kufuzu kwenda hatua ya robo finali.
Ndio.
La pili tukahitaji kulipiza kisasi kwa Jwaneng Galaxy. Lakini la tatu tukahitaji kumziba mdomo na kumkomesha mwalimu wa Jwaneng Galaxy. Kwa hiyo mambo yote matatu yamekwenda perpendicular, yani yamefanyika kwa utimilifu wa hali ya juu. Mnyama amekwenda robo finali, lakini mnyama amelipiza kisasi na mnyama tumemfumba mdomo kocha wa Jwaneng Galaxy. Na lazima atambue kwamba hii ni Simba Sports Club.
Ndio.
Hii ni timu kubwa barani Afrika. Asilete lete mdomo mbele ya mnyama. Sisi tumetangaza vita, alafu yeye anakuja kutuletea maneno na hatimaye amekiona cha mtema kuni. Lakini tumefanikiwa kulipiza kisasi. Alitufunga mabao matatu, leo tumemnywa goli 6, yani tumemzunguka ndani ya kisasi chake. Na la mwisho kabisa mnyama ameenda zake robo finali. Hii ni robo finali yetu ya 4 ndani ya kipindi cha muda wa miaka 5 kwenye michuano ya CAF Champions League, na inakuwa ni robo finali yetu ya 5 ya michuano ya Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo Simba Sports Club sio timu ya nchecheme nchecheme, ni timu ambayo ina consistency katika malengo yake. Na Simba tuna uwezo wa kumfunga mtu goli 9, tuna uwezo wa kumfunga mtu goli hata 10. Kama huu Jwaneng tulikuwa tuna uwezo wa kumfunga hata goli 10, lakini tumeamua kumfunga goli 6 kwa sababu kuna rekodi hatutaki kuivunja. Kuna rekodi ya Raja Casablanca kumfunga nyuma mwiko mabao 8-0. Kwa hiyo Simba hatutaki kuivunja hiyo rekodi ya Raja Casablanca. Tunataka hiyo rekodi iendelee kubaki miaka na miaka kwamba nyuma mwiko aliwahi kula bao 8-0. Kwa hiyo sisi tunachokifanya, tunamfunga mtu bao 7, tunamfunga mtu bao 6, ili mradi rekodi ya nyuma mwiko ya kufanywa vibaya kwenye michuano ya CAF iendelee kudumu milele na milele. Amina. Kwa hiyo Simba Sports Club tumequalify kwenda robo finali, na hii qualification yetu inakwenda kujibu mapigo ya wale watu wote ambao walianza, oh, mjifunze, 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 mjifunze. Yeye bado nao, nina hasira nao. Simba Sports Club hii sehemu mmenibana bana.
Bwana mnambana bana.
Sijitingishi.
Mambo kuja kuibiana.
Yeah. Hawezi kuiba watu wa Simba, hawawezi. Huyu hapa ndo anaweza akatuibia. Mweke pembeni. Na sio watu wa kuamini amini hawa. Ndugu zanguni, nilikuwa wapi?
Ulisema bado una hasira nao, bado una hasira nao.
Jifunze. Sasa unajifunza kwa mtu ambaye amequalify kwa alama 8. Unajifunza kwa mtu ambaye amefungwa mabao karibia 8 sijui mangapi huko. Unakwenda mabao 6. Yaani unajifunza nini kwa mtu kama huyo? Unajifunza kwa mtu mwenye karobo finali kake kangama kamoja. Unajifunza nini mtu kama huyo? Kwa hiyo ilikuwa ni kuikosea heshima Simba Sports Club. Ilikuwa ni kutuonea Simba Sports Club. Sasa hii leo tumekwenda kuwajibu kwa vitendo wale watu wote kwamba jifunze, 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 jifunze. Mnyama Sports Club amequalify Kwenda robo finali tukiwa na alama 9. Huyo mwalimu wetu ambaye waitaka tujifunze kwake hana uwezo wa kufikisha alama 9, amekomea alama 8. Simba Sports Club ana qualify kwenda robo finali akiwa amefungwa mabao mawili tu. Simba Sports Club. Simba Sports Club anakwenda robo finali akiwa amemfunga, tukiwa tumefunga jumla ya mabao 9 kwenye Champions League hii. Sisi tunajifunza kitu gani? Tunajifunza kwa nani? Simba tunajifunza kwa sisi wenyewe. Na hii leo tumeziba midomo ya wale bana, mtu anapiga simu. Unajua watu wana mashaka pengine nimezimia. Daudi.
Wewe mzee.
Niko salama, sijazimia. Niko salama kaka.
Aupo Aga Khan?
Niko freshi na unguruma na waandishi wa habari.
Kwamba wewe huwezi kuzimia.
Mimi na robo finali 4. Sasa ingekuwa kila robo finali ninaozimia, si ningekuwa nishakufa?
Wewe ndo Mr. Makalobo mwenyewe. 4.
Mimi ndo master mwenyewe wa hii michuano. Sasa wewe kila mechi wa kupepe.
Kwa wanaozimia ni wageni.
Ningekuwa nishakufa.
Kwa hiyo ushakufa.
Mpira kama uwezo unakaa pembeni. Mpira unahitaji watu sawa sawa. Kwa hiyo ndugu zanguni, nyama amekwenda robo finali. Na mimi niliwaambia wana Simba, hatuwezi kuishia hatua ya makundi. Simba anapotaka kwenda robo finali, hakuna timu ya kutuzuia Afrika hii. Na nyinyi wenyewe mmeona hii leo, na pasina shaka mashabiki wote wa Simba ambao wamekuja hapa wameenjoy football, wameenjoy mnyama kwenda robo finali. Na katika mechi ya leo ukiambiwa nani mchezaji bora, unaweza ukapagawa kwenye kutaja nani mchezaji bora, kwa sababu kuna wakati unaweza kusema Shabalala, sababu Shabalala ukafanya balaa kubwa sana leo. Kuna muda alikuwa anasopa anageuka nazo namna hii, anapiga watu vikoi vya hatari. Kwa hiyo wakati unasema Shabalala unakuja kukumbuka kuna Shomari Kapombe, Baba Esther amefanya balaa kubwa sana kulia, anapanda anashuka na anaachia mali. Ukasema basi anyway sio Shomari, acha nimpe Shemalon ukuta wa Yeriko. Akili yako inatingishika, unasema no, acha nimpe mgeni rasmi beki la Afcon. Lakini hapana, hapana, Ngoma akafanya balaa kweli kweli, alikuwa anasambaza umeme kama bwawa la Mwalimu Nyerere. Unachanganyikiwa nani wewe mchezaji bora baadaye. Anasema anyway basi hata Babakar Sarr. Lakini Babakar Sarr aliumia baadaye, akaingia Muzamil. Muzamil ndiye akafanya balaa, kuna muda alitoa pasi moja kwa Chama namna hii, pasi ya hatari kweli kweli. Unavurugwa, basi acha awe Chama Mwamba Lusaka mchezaji bora. Na yenyewe unachanganyikiwa, unakumbuka kuna Saido Ntibazonkiza amefunga, ametoa assist, yani unachanganyikiwa tena zaidi unapokumbuka kuna Pa Omar Jobe amefanya kazi ya hatari leo. Ni kama mtu kimbamba, lakini kama watingisha vibaya mno wachezaji wa Jwaneng mpaka akawa hawaelewi. Alafu baadaye anyway basi wacha nimpe mtoto wa maajabu Chasambi Ladak, mtoto mdogo kufunga goli kwenye michuano ya Champions League. Ana miaka 14 amefunga bao kwenye Champions.
Wewe semaje wewe?
Ladak hajamaliza hata la saba. Bwana mdogo, mtoto mdogo kufunga kwenye michuano, asobe akata na hela. Mtoto mdogo amefunga goli kwenye michuano ya Champions League. Basi wacha nimpe yeye. Yani unachanganyikiwa nani awe mchezaji bora. Lakini finally unakuja kuconclude ya kwamba wachezaji wa Simba wote leo wamecheza vizuri kweli kweli. Wote hii leo ni wachezaji bora ndani ya Simba Sports. Na hii ndo Simba tunaoitaka. Na hii ndo Simba tunaoijua. Na hii ndo Simba ya kutupeleka nusu finali mwaka huu. Swali jingine.
Bwana, kiwango cha Clatous Chota Chama, nataka utupe hapa tathmini yako namna ambavyo Triple C Mwamba Lusaka kwenye kingo za ubora wake. Yalizungumza maneno mengi sana wiki iliyopita hapa. Sasa weka mambo sawa.
Unajua kwanza wanamchosha Chama wa watu. Msimu uliopita walimfananisha Chama na mchezaji wao mmoja hivi. Si ndio eh? Wanaruhusu, si mnafahamu eh?
Ndio tunamjua. Sasa hivi anaitwa Bleach.
Ikawa si Chama na una ni bora Chama. Sasa hawajapata majibu wao wenyewe, hawajapata majibu. Simu ni nyingi babaya, simu ni nyingi kweli kweli. Watu wana mashaka nimekufa. Kipara kutoka South Africa hiyo.
Huyu kipara sasa.
Mambo vipi kaka?
Na huyu ndugu zake yuko karibu kabisa na Makirikiri.
Naweza nikakwambia kitu afu
Sijakaua, yuko
Mwanangu huyo mtu wa Lunyas, network ina changamoto. Kwa ufupi ni kwamba sijazimia.
Kwa unapata taarifa.
Watu wana mashaka.
Kwa msimu uliopita walimfananisha na Aziz Ki.
Mwanzoni msimu uliopita wakamfananisha Chama. Sasa hawajatupa majibu nani mshindi kati ya Chama na mchezaji wao wa msimu uliopita. Msimu huu wamembadilishia mshindani. Sijui umeelewa. Sasa wanatuchanganya na wanamchosha Chama watu watube mpinzani mmoja watu ehe, alafu msimu ukisha wao ndo watupe majibu bwana Chama na huyu nani mshindi, ili msimu mwingine unapoanza watube wampe Chama mpinzani mwingine.
Maliza. Okay.
Sasa wanadabu tu.
Wanampiga mande.
Yani msimu huu huyu, msimu huu huyu. Kwa ufupi ni kwamba usifananishe Chama na vitu vya ajabu. Usifananishe Chama na wapaka karikiti. Usifananishe Chama na watu wasiokuwa na ubora wa Chama. Chama anabaki kuwa Chama. Chama anabaki kuwa Chama. Chama anabaki kuwa Chama. Chama hana wa kufanana naye. Chama hana wa kulingana naye. Chama hana hata wa kusogelea ubora wake kwa 10%. Chama ni mchezaji wa kipekee mno. Chama itaichukua Tanzania miaka 40 kuja kumpata mchezaji mwingine mithili ya Chama. Kwa hiyo Chama wasifananishe na watu wao. Watu wao kama wanataka kuwasifia nisitaka kutoboa macho dada. Miaka 40 kuja kumpata mtu anayefanana na Chama. Ndugu zanguni, Chama ni mchezaji wa hatari sana, na leo angefunga goli bora la michuano.
Miaka 40.
Kuna muda mmoja alichukua mali hapa katikati huku upande wetu, akampiga mtobo, wakaja wawili akawatambuka, akaja kipa akapiga akagonga post, yani haya ilikuwa goli la mashindano ndugu zangu.
Mashindano ile.
Ama wangu sasa ilikuwa goli la mashindano lile.
Ahmed Ally, Mpeja kwa anatangaza mechi ya leo. Baada ya Chama kufunga lile goli lake akauliza swali, akauliza wana Simba, bwana sanamu.